Kama mtoto wangu wa kwanza nimemlea na hiyo shida ya kuoza. Hakuna mwenye mtoto wangu hata niseme mwenye nimelea na maisha mzuri.
Welcome viewers to Crown Her Channel, whereby we empower, educate, and inspire the woman. Abuse does not have to be only physical, it can be emotional, mental, and psychological. And this may lead us to have mental health. Kindly help me to welcome our guest who's been very brave, and she chose her life and her mental health instead of dying in a marriage. Karibu sana.
Asante.
Unakaa smart.
Asante.
Asante. So hebu tuambie vizuri kwa majina, umetoka wapi, historia yako.
Naitwa Eunice Njagi, natoka Murang'a Muthithi. Life yangu yenye nimelelewa nayo, nimelelewa maisha ya shida. Baba yangu alikufa kitambo, aka 2003 kufa kitambo akatuacha na mama yangu. Haya maisha yenye nimelelewa ni ya shida.
Na mlikuwa wangapi mkiwa nyumbani?
Tulikuwanga watoto 10.
Watoto 10. Okay, wasichana wangapi na vijana wangapi?
Wasichana wanne na vijana sita.
Na maisha yako ilikuwa kwa vipi? Ulifika class gani?
Mimi nilisoma mpaka class 5. Mama yangu akalemewa juu tulikuwa wengi. Sasa venye alilemewa nikaona badala ya kukaa home, nikakuja huku Nairobi.
Na hiyo mama alikuwa akifanya kazi gani?
203. Ni kulima.
Hakuwa na watu wengine wa kuwasaidia?
Si unajua alikuwa amezaa watoto wamefuatana wadogo wadogo.
Watu wao hawangeweza kumsaidia.
Hata watu wao mama yake alikufa, soso yangu yenye mama yenye amemzaa soso yangu hata yeye alikufa kitambo. Hakuna watu yaani wamejiinua wakamsaidia.
Mhm.
Juu hata kwa wao walikuwa chini tu.
So ulifika kidato cha tano ukiwa tuko Muthithi, alafu ukaenda vipi?
Eh. Kaenda venye niliacha shule nikakaa kaa nyumbani. Nikaona mjuu maisha imekuwa ngumu, nikuja huku Nairobi. Nikakuja Kayole. Kayole nikakuja kwa sister yangu. Sister yangu alikuwa ameoleka Kayole.
Na ulikuja Kayole ukiwa na miaka ngapi sasa hizo?
Nilikuwa na hata siku nilikuwa na 14.
14.
Eh.
Na ulikuwa ukimsaidia kazi gani? Ulikuwa ukifanya kazi gani?
Venye nilikuwa kwa sister yangu, yeye hata yeye alikuwa na watoto wawili. Yeye alikuwa anaenda kibarua, alikuwa anauza na bwana yake hii kazi ya kuuza keki. Sasa unaona anabaki na mtoto wake. Kafika pahali unajua kukaa sasa na masisters mnakaa mnaona kama mtafika pahali mwanze kukosana. Mimi nikaona nitafute kazi.
Kazi.
Sasa nilikuwa naenda nikizurura kuulizia, unaona ile ya kuulizia kama kuna kazi ya kazi. Ndio nilipata kazi ya hoteli. Nikaendelea na kufanya
So ulikuwa kwa waiter ama ulikuwa ukipika ama ni?
kwa waiter.
Ah, okay. Na ulifanya kwa muda mgani?
Yaani hapa nilikaa karibu mwaka. Nilikaa karibu mwaka. Ndio venye nilitoka juu nilikuwa nilitoka hiyo hoteli. Sasa ndio nikapata na rafiki mwingine. Tukakuwa na rafiki na kijana mwingine, ndio hapa ndio nilipata mtoto.
So ulipata mtoto ukiwa na miaka ngapi sasa?
Na niko na 14 saa hiyo nilikuwa na 20 24
24. Ndio ulipata mtoto kwa kwanza.
Mm.
Aha, kukaendelea aje sasa?
Huyo rafiki mwenye tulikuwa rafiki na yeye, najua nilikuwa maoni yangu nilikuwa na mtarajio yangu nitakaa na yeye. Taka bibi na bwana. Unaona kwenda sasa kumwambia maneno maneno, unajua kwa yangu sasa kuna hata huyo kijana alikuwa tu young. Akaanza sijui kusema unajua mambo ya vijana. Ah, tukaachana hivyo sasa na ameniachilia.
So alikataa mimba yake ama?
Eh, alikataa. Eh, alikataa mweleze akakataa. Sasa unaona sasa nimerudi kwa sister yangu. Kwa sister yangu sasa pale nilikuwa nakaa nikitafuta kazi. Hiyo ndio sasa nilisikia kwake mpaka nikajifungua. Kujifungua nikakaa huko kwake. Akaniambia baada ya kwenda na mtoto akiwa mdogo nyumbani, nikakaa kwanza mtoto nilienda nikakaa kwake. Mtoto mpaka akakatia.
Miezi 6 hapo.
Miezi 6 hapo nikaenda nyumbani. Nikamwambia sitakwenda nyumbani. Hata hapa kukaa ni kusumbua. Bwana na uko na bwana. Si nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani kama mtoto anakaa chini sana, nilikuwa na haso sasa usago nikiachia mama yangu mtoto naenda kulima huko, kibarua ya kulima, kubeba nini ya ng'ombe nikipeleka kwa shamba. Sasa kuitwa kibarua kibarua. Kama mtoto wangu wa kwanza nimemlea na hiyo shida ya kuhasa. Hakuna mwenye mtoto wangu hata niseme mwenye nimelea na maisha mzuri. Watoto niko na watoto watatu. Sasa hao watatu nimelea na kuhasa. Nimelea na kuhasa.
So vile ulikaa mashambani Muthithi miaka ngapi ndio ukarudi Nairobi? Kuliendaje?
Kenya sasa nilianza kuwa ya kibarua huko, ni penye nilienda nikaanza kibarua. Huko nilikaa mpaka nikatoka mtoto wangu akiwa na miaka 3. Huko nyumbani sasa. Ndio nilikuja nikirudi nikarudi tena Nairobi. Kuja bado nikaendelea nikatafuta kazi, nikapata kazi bado ya hoteli.
Ah, inaonekana ulikuwa na mkono ya hoteli sana. Na sasa hii time ulikuwa ukifanya kazi gani? Bado ni waiter ama ulikuwa ukipika?
Hapa tulikuwa tunaenda kupika kuchange kwa waiter jikoni.
Ah. So hapo ulipata mawaidha, ulipata vitu mingi ya kujua.
Ya kujua.
Sasa kukaendaje?
Sasa nikaendelea kufanya, nikaendelea kufanya, nikaendelea kufanya. Bado tena tukapatana na mtu mwingine sasa. Na tulipatana na huyo mtu wa wa pili.
Wa pili.
Sasa tukaendelea naye, tukaendelea naye urafiki, tukaendelea naye urafiki. Tukafika pahali tena nikapata mwingine mtoto wa kijana. Huyo sasa tukaendelea na yeye hakukataa.
Hakukataa.
Huyo hakukataa.
At least alikuwa kwa mzuri basi.
Hakukataa. Lakini yeye tuliendelea na yeye hakukataa. Kukaa nyumbani akaniambia hataki urafiki, nataka bibi.
Ah.
Ndio tukaendelea na yeye akamwambia hakuna shida. Tukaenda kwake, akanionyesha kwake.
Na kwake ilikuwa wapi?
Tukaendelea na alikuwa tu anakaa right.
Right House.
Right huko right alikuwa anakaa ile right industry alikuwa amepanga kanyumba kake sasa kukomboa. Tunaona mimi niko Rauda nafanya kazi. Tumepatania hapo Rauda. Sasa tayari alikuwa anafanya kibarua tu ya kutafuta kuhustle. Sasa ndio akaniambia hataki urafiki, nataka bibi. Tukasukumana, tukasukumana, tukasukumana. Nikajifungua mtoto sasa. Nikiwa na mimba alinitesa sana. Hata fanya aliniambia niko anataka bibi. Ni kama alikuwa anataka tu anipitie majaribu. Majaribu juu yenye shida ni venye alisema anataka bibi. Sasa nikakubali.
Oh.
Kukubali sasa sinienda kwake na niachane na kazi. Ndio nilipata mimba. Sasa hiyo jukumu ya kulea mimba nikapitia shida sana.
Alikuwa akileta chakula ama ni shida gani ulipitia?
Aleti chakula, kazi yake ni pombe, anakunywa pombe. Sasa unajua ukiwa na mimba huwezi kufanya kazi. Unalemewa tu, unakaa tu hapo kwa mlango. Sasa majirani ndio penye alilemewa, majirani wakaona huyu mama anateseka sana. Ndio majirani wakipika, mtu akipika kwake ananiletea, ananiletea. Akaendelea hivyo kunitesa kunitesa mpaka siku ya kujifungua. Siku ya kujifungua nilipata nini shida zaidi. Hakuna hata ya kunipeleka hosi. Hakuna, sina otherwise, ndio nikajifungulia kwa nyumba. Hata mama jirani ndio alikuja akanisaidia. Nilikuwa hata karibu kukufa. Nilikuwa karibu kukufa juu hata nguvu ilikuwa imeniishia. Sina hiyo nguvu ya mtoto, ya kusukuma mtoto. Sasa huyo mama ndiye alikuja akanisaidia. Sasa watu wa plot, tuseme majirani wa plot pale tulikuwa tunakaa. Baada ya kujifungua nikajifungua mtoto akiwa salama. Maguo, sasa mtu ananiletea hii, shika hii maguo. Mtoto wangu wa pili amelelewa na majirani. Na nashukuru Mungu na nasema mwenyewe alinishikilia. Mungu tu amhurumie. Hata maguo ya kuvalisha mtoto sikuwa nayo. Nilikuwa tunasaidia penye nilijifunga hivyo mtoto hata sijui hata maguo zilitoka wapi. Shika hii, shika hii, shika hii mpaka mtoto akakua. Tukaendelea tu na maisha, sinaona sasa sina hata sijapata nguvu. Hata penye nimejifungua nikusaidie tu, huyu akusaidie. Sasa amezidi kukunywa. Anakuja kukunywa anitapi, lakini ile ya kuniudhi, ya kunini, ya kunitesa mpaka unasikia anaongea, anaongea, na nyamaza mimi matusi, anaongea kitu ya kuniudhi, yani ya kuniuma roho.
Alikuwa akikuongelesha matu kunyamaza. Matusi.
Sana jibu naambia Mungu tu unisaidie mtoto wangu akuwe mkubwa, hata kama ni unambeba. Uache kukaa kwa nyumba, utoka tokea hata kama ni kibarua unapata. Nikakaa naye nikafinyilia nikafinyilia, ndio mtoto akakuwa akanisaidia. Sasa nikarudia hiyo maisha sasa ya kufulia watu.
Nafulia na sasa kufua mpaka mtoto wangu akatembea. Kutembea tukakaa naye nikaona he, naenda na haso akijua nimeenda pale kufua nguo anakuja kunitusi. Hii itakula hata sijui anajiruka akuli.
Ai.
Jua mahali umetoa itakula sana saimwaga.
Ah.
Sana napea watoto wangu sasa napea mtoto wangu nikilia. Niko na huzuni nalia. Na ni jaso yangu fanya nimejikasa alafu mtu anakuja kukwambia mambo ingine. Si unasikia roho vibaya itaniuma.
Itakuuma. Mhm.
Nikakaa naye nikakaa nikasema, Mungu nisaidie hii boma. Juu Mungu ndiye anasaidianga mtu, msaidie yake. Juu mtarajio yangu ilikuwa ina ya kuenda enda hivi, nilikuwa nataka nijenge boma.
Ujenge boma.
Tukakaa tukakaa naye mtoto tu anaendelea tu na kukua akatembea. Sasa niko na hiyo tu umesaidia shida ya kuhasa. Nikaendelea tu nikaendelea nikaona hai imefika mahali nikaona wacha tu. Niombe Mungu hata nikitembea hivi nikitoka kwake sitatoka na ubaya, lakini sitaki kujiletea ugonjwa hii. Ndio alifika hapa akanipea stress nikasikia nikaona nitagonjeka pressure ama depression. Nitagonjeka depression niache watoto wangu wakiteseka na mama yangu hana uwezo.
Na sasa ukikaa naye ulikuwa na watoto wangapi saa hizo sasa?
Niko na wawili sasa. Niko na wawili sasa. Nikaendelea hivi. Mama sasa nikumpe advice ananiambia wacha vumilia tu atakuwa atakuwa mzuri.
Acha. Atakuwa mzuri.
Si ile ya kujifinyilia tu, najua mama hawezi kukutoa kwako. Najifinyilia tu nikajifinyilia, si ndio bado nikapata mimba ya mtoto wa tatu yake tu.
Ah, aha.
Nikasema mtoto ni baraka. Sasa mimba ya tatu ya huyu msichana sasa, huyu msichana tuko na yeye. Nikaendelea sasa, nikaendelea na hiyo maisha ya shida. Kwa sasa unaona nifanye mnaongea bibi na bwana tu. Sijui ulitoa wapi, sijui si hata huyu si watu wa pili si wangu, huyu wa tatu si wangu.
Haya. Haya.
Akaendelea kuniambia maneno maneno. Nikaendelea nikasema tu. Sasa nilikuwa na huzuni, siwezi enda kwa sister yangu, siwezi rudi kwa mama yangu, niko na mimba na mtoto wa tatu. Si nikufiji unajifinya tu.
Watatu. Eh.
Nikalea sasa hii mimba ya tatu ya huyu msichana, nikalea nikalea. Si ndio nikajifungua tena. Watoto wangu wote watoto wangu hao wawili nimejifungulia kwa nyumba, hata huyu ni wa nyumba.
Na sasa ni akina nani wali na bwana sasa saa hizo ukipata mtoto kwa nyumba ako wapi?
Ako amelewa na amelala, hata ukimuita, hata majirani wakimuita, anaongea vibaya.
Ah,
Sasa ni ile uchungu, sasa unavumilia ukimwambia uchungu mtoto unasikia mtoto amejifungua.
hata ni Mungu anakupenda kukufa.
Hata mama mwingine kwanza huyu watatu, huyu msichana.
Mm, mm,
Hata karibu nikufe, hata mama mwingine aliniambia wewe ni wa Mungu na uombaga Mungu, ushukuru Mungu sana na muombe Mungu kwa sababu juu hii ya tatu sasa ndio ilikuwa zaidi, sina kitu ya kukula, sina nguvu.
mm,
Unaona sijui nilikuwa nakula tu na bahati.
eh,
Majirani wakinipatia, huyu kama hajakuja na kitu, saa zingine unalala njaa. Mimba ndio hiyo uko nayo, hauna nguvu hata ya hutaki kibarua huwezi fanya, umelemewa. Huyu watatu ni Mungu. Hata nilikuwa nimeisha sana nashukuru Mungu, naambia Mungu asante. Ni huyu watatu, hata huyu msichana ndio nimepitia shida. Nguvu imeisha. Sasa ndio nikalea sasa venye nimejifungua huyu msichana nikalea nikalea nikalea.
mm,
Sasa ilifika mahali nikasema, Mungu nitengenezee njia.
eh,
Juu nitagonjeka niache watoto wangu na shida.
mm,
Nisaidie Mungu hata kama ni hawa watu kufulia, nipatie kibarua yoyote, kazi yoyote. Sasa huyu mtoto sasa ndio nimelelea sasa hawa watu hawa wawili, si hesabu wako sawa.
eh,
Sasa hawa wawili ndio nimelelea sasa kuhaso kuhaso kuhaso. Si ndio nikatoka kwa huyo bwana. Nikaona nimuondoke, nikaona badala ya kugonjeka niekelee mama yangu na hana uwezo.
yeah.
Alafu hakuna mwenye mtu wetu amejisimamia. Amejisimamisha, nikaona nitawakokotea shida, nitagonjeka depression, watoto wangu wateseke.
Nadhani hiyo ilikuwa wazo la maana, kwa sababu sasa ikifika mahali ya kupata depression na high blood pressure, afadhali unachagua maisha.
Unachagua maisha. Sasa niliona nichague nikae peke yangu, niombe Mungu nikipata hiyo kidogo. Nikipata hiyo kidogo nalipa rent na watoto wanakula.
Na sasa unakaa wapi sasa?
Mimi nakaa hapa chini.
Dandora.
Nakaa huku Dandora.
Na watoto sasa wako kidato, wamefika class gani?
Sasa fanya maisha iliendelea hivyo hivyo, si niko na watoto wawili.
Mm.
Sasa mama yangu anaenda akizeeka. Sasa nikaendea ule wa kwanza, first born wangu sasa.
Eh,
Sasa ndio nikakuja naye na venye nilijipanga nikakaa, nikaona sasa badala ya kuwekelea mama yangu mzigo juu ana mistake, nikaendea sasa ule wa nyumbani, si niko na wote watatu. First born wangu ako 7, huyu wa pili ako 6, sasa ako P2, huyu wa tatu.
Na sasa kwa ule mwanamke ako nyumbani anapitia yale ulikuwa umepitia, ungetaka kumwambia vipi?
Mimi nataka kumwambia yenye nilikuwa nimepitia, Mungu wako na mtu aji na maisha yake, Mungu wako na anasaidia juu hata si kama si Mungu singekuwa hivi.
Kwa hivyo
Nataka kuwaambia wajikaze na mtu asichague kazi ile unapata kazi, hata kama ni kwa kufua nini, hata unaweza chukua kitunguu unaweka hapo unauza na unaona kitu ya kulea watoto. Usijipee ma stress.
Oh, usikae mahali kuna hiyo stress.
Usikae mahali ukiona kama mnakaa mnalemea na mtu, usikae maisha hiyo ya kujifinyilia, itakuletea shida kwa maisha yako ya nyuma.
Watazamaji, mmejisikilia how our brave of her children. Please do not sit somewhere where you're losing your life just because of someone. Stand up, fight, and empower yourself as a woman. Look for a better tomorrow. Please do not forget to share, to like, and to subscribe. I've been your host, Mercy Ngotho. Till next time. Bye.